Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Okay, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu tena, ni siku nyingine, tupo hapa Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Tupo na Prophet Simeon Simon Malisa ambaye anapatikana kwenye kanisa la True Light Church lililokuwepo hapa Tegeta kwa Ndevu. Pia ni mwenyekiti wa familia la Jeshi la Huduma Tano. Atatuelezea hapa kwa nini wako na familia ya Jeshi la Huduma Tano, ingawa pia wapo zaidi ya watano, wapo karibia watumishi 900. Kaa na mimi mtangazaji wako Veronica Hilal upate exclusive interview kutoka kwa Prophet Simeon Simon Malisa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Okay, shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom.
Karibu sana kwenye familia ya Swahili Gospel.
Asante.
Okay, watazamaji wataka kujua wito wenu wa huduma ulianzia wapi na ina muda gani na nini malengo ya hii huduma?
Naam. Familia ya Jeshi la Huduma Tano ilianza 2021 na maono hasa ni kusaidia watumishi ambao wameitwa kwenye huduma zote tano, kwa maana kusaidia watumishi ambao wameitwa katika uinjilisti, uchungaji, ualimu, mitume na manabii. Sisi tunasapotiana ili kuleta mwili wa Kristo, kujenga mwili wa Kristo pamoja. Naam, karibu sana.
Okay, na nataka pia kujua, watu wanataka pia kujua katika hiyo familia ya watu wa huduma tano, ni kila mtu anakuwa na kanisa lake au ni wote mpo hapa hapa kwenye True Light Church?
Okay, sawa. Hii ni familia. Familia ni kubwa, ni pana. Familia ina wachungaji zaidi ya 950 na kila mchungaji ana kanisa lake. Kuna ndani ya familia kuna maaskofu, kuna mitume, kuna manabii, wachungaji mbalimbali. Na sio baraza, ni familia. Na kwa nini familia? Familia kwa sababu sisi wachungaji ni watu wa kutoa solution kwenye jamii, kuwafariji watu, lakini sisi kama wachungaji tulikuwa hatuna watu wa kutupa faraja. Kwa hiyo tukaunda hii familia ili kuweza kubebana sisi kama watumishi, hasa hasa tulioitwa katika huduma tano.
Okay, mtumishi, na swali kidogo hapa.
Naam.
Hivi inawezekana mtumishi wa Mungu akafanya huduma ya kimungu akiwa bado hajaoa?
Ndio, inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana mtumishi akawa akatumika akasimamia kanisa akiwa bado hajaoa.
Na ndoa asili yake ni nini kama mtumishi wa Mungu?
Ndoa ni agano. Ndoa ni agano, na tunaona agano lilianza kwenye bustani ya Eden. Na ili uweze kufanikiwa lazima uingie kwenye agano. Aidha ufanikiwe kihuduma au ufanikiwe kwenye familia, lazima uingie kwenye agano. Kama unaingia kwenye agano la ndoa, kama unataka familia ifanikiwe, lazima uingie kwenye agano ya ndoa. Achana na ile sogea tukae, yani mmechukuana tu mnaishi mnasema hii ni ndoa. Hapana, lazima muingie madhabahuni mfanye agano. Kama unataka kufanikiwa pia kwenye mafanikio yote, lazima utaingia agano, sio tu la ndoa, agano ili uweze kufanikiwa kwenye aidha biashara au aidha huduma ulioitiwa. Mungu wetu ni Mungu wa maagano.
Na ndoa za siku hizi zina changamoto kidogo. Endapo mtu ataingia kwenye ndoa na atapatwa na huzuni, akafikia hatua ya kutaka kujiua, kujizuru, akija kwako wewe kama mtu, yani prophet, mtumishi wa Mungu, unamshauri nini?
Okay, hiyo ndo kazi kubwa ya makuhani au watumishi wa Mungu, sio tu kufungisha ndoa, kusuluhisha pia. Mambo yanapoanza shetani anapotaka kuharibu familia, ana attack kwenye eneo la ndoa, kwa sababu mnapoingia agano, shetani hapendi. Yeye anataka watu waishi tu. Ndio maana unaona mkiishi bila ndoa Kuna uwezekano mkubwa sana mambo yenu yakawa yanaenda vile ambavyo unahitaji. Lakini the moment mmeingia kwenye ndoa, zile siku za mwanzo au miaka ya mwanzo, wa kwanza, wa pili, miezi kadhaa, kuna hali ya sintofahamu itatokea. Kuna kipindi mtapitishwa pale ili kutengenezana au kutengenezwa muwe imara. Sasa inapofikia watu wana conflict ya kutaka kuachana na kuja kwa mtumishi ili kupata suluhu, jukumu letu kubwa kama watumishi wa Mungu ni kukaa nao, kuongea nao, kuwashauri kibiblia na kijamii, kwa sababu mwanamke mwenye ndoa kwenye jamii anaheshimika zaidi kuliko mwanamke ambaye hana ndoa, ndio. Lakini pia the same pia mwanaume ambaye yupo kwenye ndoa kwenye jamii anaheshimika zaidi ambaye hayupo kwenye ndoa. Na ili familia iwe na heshima au familia ijengwe katika misingi bora, wanaangalia msingi wa wazazi, je, wapo kwenye ndoa? Sasa sisi kama watumishi lazima tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kuwashauri hao watu ambapo kwenye conflict za ndoa waweze kuzimaliza conflict zao, waweze kuendelea na maisha yao ya kila siku kwa manufaa ya familia, lakini kwa manufaa ya jamii husika.
Na je, uchumi ni kikwazo kimojawapo kwenye ndoa? Yaani kinaweza kuwa ni kikwazo mojawapo kwenye ndoa, uchumi.
Hapana. Unapoongelea swala la uchumi, uchumi ni swala mtambuka, kwa maana ni swala pana. Tunatofautiana viwango vya mapato. Kabla mjaingia kwenye ndoa, wewe na mtu wako mnafahamiana, si ndio? Japokuwa nowadays kuna changamoto moja, maisha ya kwenye mtandao. Kuna kijana maisha anayoishi kwenye mtandao ni tofauti na reality. Binti ya watu anampenda kijana mvaa suti, yuko smart, lakini kwenye uhalisia akija jamaa analipwa 100,000 kwa mwezi au hata hiyo kazi hana. So kama mwanamke atampokea yule kama mwanaume wake na akamkubali, wanaweza kubarikiwa kuanzia hapo alipo na kuendelea, kwa sababu mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Sasa mnapoingia kwenye ndoa, lazima mwanaume ajue majukumu yake na mwanamke ajue majukumu yake. Mkikubaliana na mkaweza kubebeana, hiyo ndoa itastahimili bila kuangalia au bila kuwa fedha kuwa kikwazo cha mahusiano yenu.
Hapo nikurudishe nyuma kidogo, naona umeongelea kuhusu mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wana act maisha, kwamba maisha ya mitandao ya kijamii na ya huku nyuma kwenye uhalisia ni tofauti. Kama apostle, mitandao ya kijamii inaathiri kwa asilimia ngapi ndoa nyingi za siku hizi?
Okay, najua nowadays dunia ipo kiganjani. Kuna vitu vingi vinakuja, ni sio tamaduni zetu, ni western culture, tuna adapt kutoka nje. Sasa msingi unajengwa ndani. Kama wewe na mtu wako mtakuwa mmeweka misingi mizuri, hata hizo tamaduni nyingine zinazokuja ni ngumu kuwatoa kwenye misingi yenu. Changamoto inakuja ni pale ndani mmejenga misingi ya aina gani? Mmoja anaweza akawa ni mtu wa mitandao, mwingine sio mtu wa mitandao. Mmoja anaweza akawa au wote mnaweza mkawa watu wa mitandao, lakini mnatumia mitandao kwa faida, let's say labda biashara na vitu vingine. Lakini inapokuja kwamba hamjajiwekea misingi ndani, ni rahisi nyie kufanyaje kuingia kwenye conflict. Hasa hasa mtu akiona kitu kwenye mitandao, let's say labda ameona labda kuna fashion fulani imetoka na anahitaji, ana insist kwa mume wake, nahitaji kitu hichi, mume anamwambia tusubiri, tufanye kazi, tufanye hivi, lakini ana insist kwa sababu ni kitu kinaenda na wakati. Lakini kama mmejiwekea misingi, naamini mnaweza mkavuka kwenye hiyo changamoto.
Haya, na mtu anapokuja kwenye hii familia ya jeshi la watu watano, huduma tano, ategemee huduma ipi?
Huduma tano.
Muujiza au neno la Mungu, au anakutana na huduma zote mbili?
Okay. Familia hii ni kwa ajili ya watumishi na wale ambao wameitwa au wanatumika kwenye makanisa, maana viongozi. Watumishi tayari mtu ana wito, tayari anatumika sehemu. So kikubwa ambacho sisi kama familia tunafanya ni kufarijiana sisi watumishi kwa watumishi, lakini tunakuwa na semina za mara kwa mara sisi Kwa sisi watumishi kwa watumishi, tunaalika mababa maaskofu waliotangulia, wazee ambao walifanya injili, waliosimamia misingi yao, waliopigana na imani mpaka sasa. Tunawaalika, wanapata nafasi kushare na sisi walipitaje kwenye changamoto, kama mtumishi anakutana changamoto hii ana overcome vipi. Lakini tunapeana masomo na mafundisho mbalimbali kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Lakini pia ni platform ambayo inatupa nafasi sisi kama watumishi kujadili mambo yetu ya kihuduma. Let's say mtu anapitia changamoto kwenye huduma yake, tunaangalia ni jinsi gani ya kwenda kumuona physical, jinsi gani ya kumsaidia, kumshauri ili aweze kutoka kwenye hiyo changamoto aliyokuwa nayo.
Na ratiba za ibada hapa kanisani zipoje?
Hapa kuna ibada Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili ibada.
Utaratibu gani ambao mnautumia waumini kuonana na watumishi wa Mungu?
Okay. Waumini kuonana na watumishi au watu kutoka nje kuonana na watumishi wa Mungu, kuna aina mbili.
Watu kuonana na watumishi wa Mungu.
Anaweza akaweka appointment ya kukutana na mtumishi one on one, lakini pia wanaweza wanaalikwa kwenye ibada aidha katikati ya wiki kama ana nafasi, kwa sababu ni jioni, au Jumapili kwenye ibada kuu.
Na kuna huduma ya mtumishi kumfuata muumini nyumbani kwake?
Hapana, huduma hiyo hakuna, isipokuwa akiweka appointment akaja ofisini ikaonekana kuna huduma inatakiwa ikafanyike nyumbani kwake, wataweka utaratibu wa jinsi, lakini mtumishi kumpata mtu nyumbani kwake, hiyo hapana.
Na malengo nini, malengo hasa ya jeshi la familia la Mtutano?
Jeshi, familia ya jeshi ya huduma tano.
Jeshi familia ya jeshi la Mtutano, malengo.
Okay, malengo hasa ni kwanza kumpa faraja mtumishi, mbeba maono, kwa sababu Bible inasema atapigwa mchungaji wao na kondoo watatawanyika. So anapopitia changamoto mtumishi, faraja ataipata kwenye familia ya jeshi la huduma tano. Lakini cha pili ni platform au jukwaa ambalo linakusanya mawazo ya wachungaji mbalimbali na kuyachakata kwa misingi ya kufanya kanisa la Tanzania lisonge mbele. Lakini pia ni sehemu ambapo tunapata wasaa wa kujuliana hali zetu sisi wachungaji kihuduma, kimaisha. Let's say kwa mfano kuna mchungaji mwenzetu alipata changamoto, nyumba yake iliungua. Iliungua akiwa madhabahuni, lakini kushirikiana na wachungaji wengine na maaskofu tuliweza kupata taarifa na kwenda kumkimbilia na mwisho wa siku kumstiri na kuhakikisha amepata nyumba mpya nyingine. Kwa sisi hasa tunamwangalia mbeba maono. Naam.
Apostle Malisa, ushuhuda wako moja moja tu mkuu ambao Mungu ashaye kutendea.
Naam. Mimi namshukuru Mungu amenitendea kitu kikubwa sana ndani ya mwaka huu. Kuna kongamano tuliandaa la maombi ya kuombea taifa. Nilibahatika kuwa kwenye kamati ya uandaaji wa ile kongamano ambayo ilikuwa linafanywa na mlezi wetu, lakini kwa kuwa watu wa Mungu walijitenga wakajinyenyekeza na kuomba, amini Mungu amesikia na ataiponya nchi yetu. So nikapata nafasi pia au kama familia ya Jeshi la Huduma Tano tukapata nafasi pia kuandaa hilo kongamano hapo la siku maalum ya kusikia mpango wa Mungu juu ya ardhi ya Tanzania. Hiyo ni testimony tosha, kwa sababu sio kongamano dogo, ni kongamano kubwa ambalo lilifanyika tarehe mwezi wa 8 tarehe 26. Naam.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ulivyomsikia Apostle Simeon Simon Malisa amezungumza kuhusu swala la ndoa, amegusia kwa vijana na kwa watu wengine, amegusia swala la huduma yao ya familia ya Jeshi la Huduma Tano, jinsi ilivyoanzia, wapi walichofanya, malengo yao ni nini, pia na kanisa lao lilipo na huduma zao zilipo. Amegusia vitu vingi sana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Veronica Hilal, na hapa leo tulikuwepo Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam tukiwa na Apostle Simeon Simon Malisa. Usiache kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinapatikana kwenye channel tofauti tofauti kwenye social media kama Facebook, Instagram, TikTok, pia hata YouTube tunatumia Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Sikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.